Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kwa rahisi, game ilikuwa nzuri, ilikuwa ngumu. Kwa kweli hatukucheza vizuri. Hatukucheza vizuri hasa hafu ya kwanza. Tulipata goli la mapema lakini hatukuweza kucheza vizuri zaidi, japokuwa tulipata nafasi zingine ambazo tungeweza kupata goli zaidi. Kipindi cha pili, ndani ya dakika ya pili tumefanya makosa ya kizembe ya kuweza kuruhusu goli la kizembe kabisa, lakini vile vile tumekuja kuruhusu goli la pili. Goli mbili ni sio goli chache, ni goli nyingi katika mechi ngumu kama hii ya leo. Mimi naweza kusema makosa yalikuwa ni ya timu nzima. Hatukucheza vizuri kama timu na ndio maana tumeweza kuruhusu magoli na hatukuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kama timu hatukucheza game ambayo tunatakiwa tuicheze, game yetu ya Simba. Kwanza Shomari anaumwa na tulikuwa tuna beki mmoja wa kulia, kwa hiyo kitu ambacho hatukuweza kumbadilisha. Lakini huwezi kubadilisha, ndio mchezaji anaweza kufanya makosa, kwa sababu ukiangalia makosa ya timu ndio ilikuwa karibuni ya timu nzima. Kwa hiyo ungeweza kutoa timu nzima, lakini una sababu tano tu za kuweza kunani. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuwa na game nzuri Izra, lakini ni karibuni robo tatu ya wachezaji hawakuwa na game nzuri. Kwa hiyo kama tungeweza kufanya mabadiliko tungeweza kufanya karibuni nusu ya timu nzima. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ndio game ilivyo. Tufanya makosa, tumeadhibiwa na tumepata goli mbili. Kwa hiyo tunakubali matokeo yale.
The way timu ilivyocheza ilionekana katikati kuna nafasi kubwa sana ambapo ilikuwa haitofautishi nani anacheza holding midfield, nani.
Nafikiri tulianza na hodi wawili ambao alikuwa ni Kapama na Sadio. Kiukweli kama nilivyosema kwamba timu leo karibuni robo tatu wachezaji hawakuwa vizuri. Wote hawakuwa vizuri kwa kweli, na tungeweza kuwatoa, ungeweza kuwatoa wote. Na ndio maana tulifanya mabadiliko kipindi cha pili kuweza kumtoa mmoja na kumuingiza Mzamiru na baadaye kumtoa Kanuti na kuweza kuingiza mchezaji mwingine. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba game imekuwa ngumu kwetu, timu nzima haikucheza katika kiwango chake na haikuwa siku yetu nzuri kwa kweli. Tumekwisha poteza 2-1 na muda unakwenda, kwa hiyo ilibidi sasa tukaforce kuweza kutafuta matokeo na ndio maana tuweza kuingiza washambuliaji wengi na nafikiri tumeweza kupata goli la kusawazisha na tungeweza kutulia, tungeweza kupata hata la tatu. Kwa hiyo nafikiri imetusaidia kwa upande mmoja au mwingine.
Asante mwalimu.
Sielewi vizuri.
Ulikuwepo kwenye kikosi cha Simba, kuwepo kwako kwenye kikosi cha Simba kwa hivi karibuni kumekusaidia kupata hiki ulichopata leo?
Hapana, siwezi nikazungumzia vijuu. Kwanza Simba imebadilika, nafikiri muona kuna wachezaji wengine wengi waliingia. Nikiwa nikisema hivyo itakuwa ni kuwadanganya. Jumlisha siku hata tusisahau kama panapita miezi miwili tulifunga goli 3 hapa na nilikuwa natoka kwenye Simba. Nikusema nipate tu ya mpira ambaye tuliangalia jinsi walicheza, tulipata muda wa kuwafuatilia kwa zile mechi zao za kirafiki walicheza, basi na plani yetu tukapanga, ingawa hata kama haikuweza kukamilika, lakini tunashukuru kwa hii pointi moja. Hili ni sawa, kwanza ya kona hakuna mwana kona hakika kama kona kila nikona nikipiga atafunga goli. Asikudanganye. Hakuna fundi au mwalimu anaweza kuambia kama hii tukifaa kona fulani itatoka na haiwezekani. Kona ni part ya game inakuwa unasubiri mistake mbaya, labda kama ilipigwa fupi, labda beki amezubaa, kuna wakati nyingine ilipigwa ndefu au sijui kuna ujanja ujanja tunakuwa pale, lakini tunakuwa hauna uhakika wote. Kwa makosa, kosa inatokana na intensity ya mechi. Hautasema tulifanya kosa nyingi au inatokana na intensity ya mechi. Kuna mechi ambayo mkimiliki vizuri, kama mfano mechi ya Police tulimiliki vizuri, hatukuwa na makosa mengi. Lakini hii mwisho siku tusahau kama ni mechi ya wanaume na intensity kidogo ilikuwa juu, kila timu ilikuwa inatafuta kuongoza na si makosa mengi tulifanya, hasa kipindi cha pili juu timu kama Simba ilikuwa ishapoteza, inabidi jipane namna yote ipate kisi ya kurudisha, na sisi tunataka kuzuia. Kwa hiyo ndio maana kosa zilikuwa. Kwa hiyo nafikiri it's okay, nafikiri ni game tu, ni part ya game, hakuna cha naweza lalamikia.
Asante mwalimu.
Tumekwisha poteza 2-1 na muda unakwenda, kwa hiyo ilibidi sasa tukaforce kuweza kutafuta matokeo na ndio maana tuweza kuingiza washambuliaji wengi na nafikiri tumeweza kupata goli la kusawazisha na tungeweza kutulia, tungeweza kupata hata la tatu. Kwa hiyo nafikiri imetusaidia kwa upande mmoja au mwingine.
Asante mwalimu.
Kwanza Shomari anaumwa na tulikuwa tuna beki mmoja wa kulia, kwa hiyo kitu ambacho hatukuweza kumbadilisha. Lakini huwezi kubadilisha, ndio mchezaji anaweza kufanya makosa, kwa sababu ukiangalia makosa ya timu ndio ilikuwa karibuni ya timu nzima. Kwa hiyo ungeweza kutoa timu nzima, lakini una sababu tano tu za kuweza kunani. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuwa na game nzuri Izra, lakini ni karibuni robo tatu ya wachezaji hawakuwa na game nzuri. Kwa hiyo kama tungeweza kufanya mabadiliko tungeweza kufanya karibuni nusu ya timu nzima. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ndio game ilivyo. Tufanya makosa, tumeadhibiwa na tumepata goli mbili. Kwa hiyo tunakubali matokeo yale.
Dogo ametoka.
Kwanza namna gani ulivyoweza kuiwin backline ya Simba na kuweza kupeleka mabao haya ambayo pia yamepeleka alama moja KMC?
Ni sifa ushambuliaji. Ukiwa mshambuliaji unatakiwa usicheze mbali na mabeki, usicheze mbali na goli. Kwa hiyo mwalimu aliniambia hicho, nisiwe naondoka sana kati, na ndio nilichokifanya.
Walikupa changamoto Inonga na mwenzake Watara?
Ya, nipo sifa yangu kuzuia, mimi sifa yangu kufunga. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu mimi nisifunge.
Bato yako ilikuwaje kati ya Inonga na Watara? Wapi ilikuwa rahisi kupita?
Ilikuwa hamna mistake tu, hamna rahisi kokote, wote mabeki wazuri, lakini ilikuwa mistake tu.
Mbinu gani ambayo mlikuja kuibadilisha kipindi cha pili na kuweza kurudi mchezoni?
Tusitupe mpira na tuweze kurudisha goli, turudi mchezoni.
Inapotokea mechi kama hizi zinapokuwa na tension kubwa, wewe kama mchezaji unapokutana na Simba au unakutana na timu yote yenye kariba ya Simba, fikra yako akilini ni ipi kwa ajili ya kuweza kupeleka matokeo katika timu yako?
Binafsi mimi ndio mechi ninazozipenda, mechi kubwa. Ukicheza mechi kubwa na wewe unakuwa mkubwa. Kwa hiyo ndio mechi mimi ninazozipenda. Ndio maana sina pressure sana kwa ajili mechi nishazoea kucheza kila siku, na ndio nilichokifanya.
Mwalimu huyu ambaye anawafundisha alifundisha katika timu ambayo mmecheza nayo, kipi ambacho aliwamegea siri kama wachezaji?
Ananiambia yani tujitume tu uwanjani, ukishajitolea, ukishajituma chochote kinawezekana. Ndio.
Shukrani.
Asante.
Swali la pili ni kweli nitaka kumtoa mtu mwingine, lakini sikumtoa kwa sababu ile tayari alikuwa amekwisha umia na kuomba kwamba atoke yeye, na kaona basi haina shida, ikabidi nikafanya mabadiliko ya kuweza kumwacha mtu mzima na kumtoa mgonjwa.
The way timu ilivyocheza ilionekana katikati kuna nafasi kubwa sana ambapo ilikuwa haitofautishi nani anacheza holding midfield, nani.
Nafikiri tulianza na hodi wawili ambao alikuwa ni Kapama na Sadio. Kiukweli kama nilivyosema kwamba timu leo karibuni robo tatu wachezaji hawakuwa vizuri. Wote hawakuwa vizuri kwa kweli, na tungeweza kuwatoa, ongeza kuwatoa wote. Na ndio maana tulifanya mabadiliko kipindi cha pili kuweza kumtoa mmoja na kumuingiza Mzamiru na baadaye kumtoa Kanuti na kuweza kuingiza mchezaji mwingine. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba game imekuwa ngumu kwetu, timu nzima haikucheza katika kiwango chake na haikuwa siku yetu nzuri kwa kweli. Tumekwisha poteza 2-1 na muda unakwenda, kwa hiyo ilibidi sasa tukaforce kuweza kutafuta matokeo, na ndio maana tuweza kuingiza washambuliaji wengi, na nafikiri tumeweza kupata goli la kusawazisha na tungeweza kutulia, tungeweza kupata hata la tatu. Kwa hiyo nafikiri imetusaidia kwa upande mmoja au mwingine.
Asante mwalimu.
The way timu ilivyocheza ilionekana katikati kuna nafasi kubwa sana ambapo ilikuwa haitofautishi nani anacheza holding midfield, nani.
Nafikiri tulianza na hodi wawili ambao alikuwa ni Kapama na Sadio. Kiukweli kama nilivyosema kwamba timu leo karibuni robo tatu wachezaji hawakuwa vizuri. Wote hawakuwa vizuri kwa kweli, na tungeweza kuwatoa, ongeza kuwatoa wote.